Kwa nia mbalimbali tuko hapa kwenye ibada hii ya misa takatifu. Tunawaombea wenzetu wanaopokea sakramenti ya kipaimara siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awaimarishe zaidi, wakomae katika imani, wawe mashahidi wa kweli wa Kristo. Tena tunawaombea wenzetu wanaofunga ndoa siku hii ya leo, ili Mwenyezi Mungu aweze kubariki upendo wao na kuwajalia maisha yenye furaha na amani. Lakini pia sisi mapadre wa mwaka 1998 tunafunga jubilei yetu ya miaka 25 ya upadre, na hivyo pia tunamshukuru Mungu na kumwomba tena neema na baraka zake katika safari yetu ya wito kama mapadre. Tukianza na wenzetu wa kipaimara. Samahani, ninaweza nikawaona wanaopata kipaimara? Nisije nikaongea kwenye simu tu. Wale wa kipaimara wasimame kwanza. Aha, okay, sawa. Basi sasa mnaweza mkaketi. Sakramenti ya kipaimara. Hebu tuanze na sakramenti kwanza. Sakramenti kwani ni kitu gani? Mnakifahamu? Nataka kujibu moja moja au mnataka kujibu kwa pamoja? Sakramenti ni nini? Ehe. Ni alama wazi ambayo ametuachia Yesu Kristo, ambayo inatuletea neema ambayo haionekani. Hizo sakramenti zenye ziko ngapi? 30? Sio 30? Ziko 7 tu. Mnaweza mkazitaja? Hebu zitajeni kwanza.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upako wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Naomba msimame. Msimame. Sauti haisikiki. Naomba mrudie tena. Ziko ngapi?
7.
Ya kwa mzitaji.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upako wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Ninyi mnataka kupokea sakramenti ya ndoa? Sakramenti gani? Kipaimara ndio mnataka kupokea leo. Hiyo sakramenti ya kipaimara mnajua maana yake nini? Ni nini? Sakramenti ya kipaimara ni nini? Sasa mnajibu nyie vipi? Msiwatie hawa eh? Haya, mniambie wote sakramenti ya kipaimara ni nini?
Sakramenti inayoimarisha Mkristo mbatizwa.
Inawathibitisha katika dini, katika imani. Sawa. Mnapopokea sakramenti ya kipaimara mnampokea nani? Mnampokea nani? Roho Mtakatifu. Na atawajalia mapaji yake ambayo yako 15. Mapaji yake yako mangapi?
7.
Mnaweza kuyataja?
Ndio.
Haya, yatajeni basi.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Naomba mtaje tena kwa sauti mapaji 7 ya Roho Mtakatifu.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Sawa. Sasa katika narudi tena kule kwenye sakramenti. Kuna sakramenti tatu zinazomwingiza mtu kwenye Ukristo. Mnaweza kuzitaja? Ehe, ya kwanza, ya pili, Ya tatu, rudia tena, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ekaristi Takatifu.
Sawa, hizo sakramenti zinamwingiza mtu kwenye Ukristo. Kuna sakramenti nyingine mbili, hizi zinaitwa sakramenti za uponyaji. Mnaweza kuzitaja? Sakramenti za uponyaji ni zipi?
Wagonjwa.
Tajeni, sijasikia. Mpako wa wagonjwa
Kitubio.
na kitubio. Halafu zipo sakramenti nyingine mbili, hizo zinaitwa sakramenti za huduma. Mnaweza kuzitaja? Haya, zitaje.
Takatifu.
Daraja takatifu na ndoa. Sawa. Kwa nini daraja takatifu tunaita sakramenti ya huduma? Ni kwa sababu mapadre wanatoa huduma za kiroho. Mapadre wanatoa huduma za kiroho. Ndio maana hiyo sakramenti tunaita sakramenti ya huduma. Unatuona sisi mapadre huku 20 tumeshatimiza miaka 25 tukitoa hizo huduma za kiroho. Hiyo sakramenti ndio maana inaitwa sakramenti ya huduma. Daraja takatifu yaani ni sakramenti ya upadre. Kazi tunayofanya kubwa ni kutoa huduma za kiroho. Kwa nini tunaita sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya huduma? Tunaita hii sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya huduma kwa sababu baba na mama hao wanaungana kwa upendo watakuwa kwanza wakihudumiana wao kwa wao, na Mungu anapobariki upendo wao wakazaa watoto, wanatakiwa kuwahudumia watoto kwa kuwatunza. Kuwatunza watoto ni pamoja na kuwapa mahitaji yao ya lazima, yaani chakula bora, mavazi bora na malazi yaliyo bora. Pamoja na kuwapa mahitaji yao ya lazima kama huduma kwa watoto, basi watakuwa wanawafundisha watoto wao juu ya imani na maadili. Wanawafundisha watoto wao imani na maadili. Hiyo ndio huduma ambayo wanaitoa wanandoa, ili watoto wao waweze kukua katika imani na maadili, wakomae katika imani na maadili, lakini wakipata mahitaji yao ya lazima, chakula bora, mavazi bora na malazi bora. Lakini pia sehemu nyingine inayohusiana na huduma ni kuwapa elimu. Watoto waweze kupata elimu, waelimishwe, wapelekwe shule, wasome, waweze kujua hali ya dunia inaendaje, ulimwengu wetu ukoje. Kwa hiyo hiyo sakramenti ya ndoa inaitwa huduma kwa sababu hizo nilizozitaja. Sasa nyinyi wa kipaimara, tutakapowapa kipaimara kuna ishara wazi inaonekana. Hiyo ishara gani? Ishara wazi itakayoonekana tutakapowapa ninyi sakramenti ya kipaimara ni ishara gani? Ishara ya msalaba. Mnapigwa ishara ya msalaba kukiwa kuna nini? Mtakuwa mnapakwa majivu? Tutakuwa tunawapaka kitu gani? Mafuta ya taa ya mawese ya Krisma. Tutawapaka mafuta hayo mgongoni au sehemu gani? Kwenye paji la uso. Na baada ya kuwapaka mafuta yale kwenye paji la uso na maneno yale, pokea muhuri wa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo kinafuata nini?
Kinafuata nini? Kofi? Ni kofi au teke? Mnapenda kofi au kibao? Kofi. Kwa nguvu au taratibu? Sasa nikiwapiga taratibu mtakuwa imara kweli? Mtakuwa imara. Itabidi niwapige kwa nguvu kusudi muweze kuwa imara, si ndio? Mnaweza kuketi.